Chidi, hapa katikati umepotea, tumepigiwa sana simu, wengine wanasema wewe Chidi amebadilisha simu, haonekani. Hapa katikati ulikuwa wapi?
Sasa kama nimepotea maana simu yangu nimerudi au simple tu hiyo. Nilipotea njiani, nimeiona nimerudi.
Sasa mimi natamani utofautishe sound ya sasa hivi na ya ile ya kwenu. Na umemsifia S2kizzy, umemsifia Aba.
Na wengine kuna ile mix kila sina alafu kuna Liza. Yeah, wote hao producer wazuri.
Kwa
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kunalalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini. Comment yako kwenye hili hasa kwa hao S2kizzy hao ambao wana promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu. Unasema
Hata hao ambao sio wa kwao pia wanakopi, kwa hiyo na mimi sio vitu wafuate wao. Lazima yaani wanaoshare wanakopi, wanaopenda wakina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndo hizo hizo. Sasa hivi watu wana pesa, wasanii wana hela, haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapeni wananunua hiyo program ya kwenye kompyuta, wale wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya kama sauti nyingi, si ndio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, umeelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi mziki wa nje?
Na sina shida na mtu yoyote, sio hao tu. Yeah.
Wewe ulikuwa unafanya sana Bongo Flava. Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile mziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya mziki ambao labda ni afro ama piano ama mziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo amapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya amapiano?
Naweza kufanya chochote as long as I get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kufata mikingamo sijui nini zile, yeah, tushafanya sana, right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini ta, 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 wanajua. Lakini inaweza kaimba na Mashallah na Mzee Yusufu, which najua ile itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo niga kompiti niga hawezi kuitwa hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha sijui festival uwanjani, wana hip hop wanajua 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia ni hip hop, ni real hip hop, ni yani G kweli, unaelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine wa ulazima. Ni kama wakati nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya mapiano.
Piano, yes.
Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba yeah, ni sawa tu, kwa sababu Fid Q wa kwanza muziki watu wakamwambia wewe utaimba hip hop duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop, na ile ni kuna msanii na mwanamuziki. Sasa Fid ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza, akichukua gita akaanza kupiga tena na flow, wale wanashangaa pia. Fid amefanyaje ile gita tu linapiga piga na flow. So umeelewa? Anaweza kufanya ngoma ya mtu yote. Hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Malemba the Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you. Yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii Mbali Bakule sijui nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii natafuta kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow yale nakalisha watu na chana na flow, watu wajua hey, yes atafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fid kwamba kaonesha sikilizeni, naweza shift nikaenda kule alafu nikavaa nguo bado si kwa hip hop. Ni kile ambacho mimi nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa, serious. Wanaongelea kwanza ni wenda wazimu tu. Naam.
Uelewi.
So tayari washakuwa wenda wazimu, siwezi kuelewa.
Okay, sawa. Wewe
Lakini Master J amediss Fid kuchana kwenye beat ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo yeye atakuwa ameziona kwa ukongwe wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sikia sikia. Lakini atakuwa yuko sahihi alichokisema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na nini South Africa. Usimjaji atajua Kisauzi yule. Umeelewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha akamuita. Kwa hivyo Fid wala usimjaji kwamba afanye tu hip hop.
Msanii wa hip hop kaferi kakoza no, wewe unaona akili timamu, wewe unaongea. Sisi na watu tuko tena kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na show zinahitajika na wanaokuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay. Ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni mziki wa biashara, wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Alafu msimamizi na Master J, by the way. Kwanza Master J mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki wetu, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Wewe mapiano wewe kwako wewe.
Msimsikilize mimi. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama imba Khadija Kopa. Sielewi watu wanaosema usiimbe hii usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Don Rich anaweza kuimba na mtu, yani sielewi. Yani watu wanaimba tofauti tofauti, umeelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Lakini Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa si? Si ndio? Kwa hiyo mtu aliongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi waliongea hivyo wamekosea, ni hawajui muziki. Huwezi, na mimi pia watu wananiuliza, unajudge vipi Fid Q kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji pia na Mwana FA aimbe mapiano. Nahitaji pia na J Mo. Na ukipata time mapiano yenyewe mpaka wakuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa kwao nao. Mpaka wakuchague. So fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. So umeelewa? Na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wacha waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ina maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi watakujua wewe kupitia wale mapiano. So asiyefanya mwendawazimu.
Sawa, Chidi Benz, una heshima yako kwenye Bongo Flava. Moja jambo ambalo lilitrend hivi karibuni na likahusisha watu wengi ni issue yako wewe na T-Touch. T-Touch aliandika mtandaoni, watu wakahisi una personal issue na T-Touch, watu wakafikiria tofauti. Nini kinaendelea kuhusu wewe na T-Touch?
Habari hiyo ya zamani sana. Hiyo ni habari ambayo kabla hata sijaenda kwenye kutafuta utimamu wangu. Nilishasahau na nafikiri kama kuna lolote baya nilisema kwa T-Touch likae sawa. Of course mimi najua hakuna baya lolote nilimfanya, yeye anajua what's nikichochoa, lakini pia hatuna muda huo. Yaani yeye ni producer kwenye muziki, bado ni mchanga. Kwenye muziki mimi ni mkubwa.
Exactly.
Nimeanza kabla ya T-Touch, right?
Sure.
Ngoma yangu ya Wasafi na Rayvanny mimi niliulizwa, Benzi umerudi sasa hivi uko okay? Na Babu Tale na nani wako pale, watu ambao wanasikia muziki. Wewe unahisi tukupe producer gani? Nani ambaye ulikuwa unamsikiliza? Na mimi nilikuwa nasikiliza za muziki. Lakini nataka ile too much, ile too much. Nani yule ile too much? Yo yeye ngoma daza, mimi producer alifanya too much. Si umeelewa? So and very, niko real kabisa. Kama yule ile too much, huyo namtaka. Simjui. Serious?
Yeah.
Akaba Tita akapigiwa Babu Tale msaada wake, alimpa Tita pesa taslimu kama laki kadhaa, siwezi kusema. Lakini alifanya beat, ndio maana Wasafi inaanza kama na kodi yao, then baada ya hapo Liza amemix. Si umeelewa? Kwa sababu ilifikiwa kwa ngoma ya kwanza Chidi anatakiwa kutoa hapa, yuko hapa. Aanze na Liza. Okay, ngoja aanze na mtu ambaye atamtaka yeye. Aka T-Touch mimi nilimchagua, nilisema mwenye ile amefanya too much. Kwa hivyo haiwezi katokea baadaye eti ukakuwa na tatizo na mimi na kumind kinoma, kwa sababu kwanza sina ngoma nyingi kwako. Zipo ngoma unazo studio hujai kutoa, mdogo kwenye game. Mimi nakupenda kwa sababu nilipenda kazi yako. Kwa hivyo saa zingine kunakuwa na akili za kipumbavu, tunapishana, lakini mimi naweza kusema leo yaishe na yeye mwenyewe achukulie kwamba no brother yuko sawa tu, na asema nao yuko katika dunia ya kusema lolote baya. Namuomba very sorry, I take care.
Chidi, hapa la mwisho, kuna kesi moja iliibuka hivi karibuni ya ilitokea Nigeria. Nigeria walitumaini sana kuhusiana na issue ya Diamond kucopy melody na kwa ngoma zake kwa asilimia kubwa. Labda pengine mtazamo wako ukoje kukopi ngoma ya msanii wa nje na kuimodify ama ni
Sasa mimi sikuwa Nigeria, wala sijui kinachoendelea. Unasema ilikuwa hata habari zenu nilikuwa nazipata kwa uchache sana.
Sawa, waambie kuhusiana na comeback yako.
Cha mwisho. Yeah.
Waambie kuhusiana na comeback yako. Umesema huna shida na T-Touch, ina maana kwamba producer yote kabisa kabisa.
So T-Touch sina shida na mtu yote. Hata nyinyi mmenikaba kidogo hapa. Yaani nasikia au vipi, lakini nimeona sawa.
Katika miongoni mwa
Sina shida na mtu yote.
Sawa, katika miongoni mwa rappers watu wakali ambao kwa miaka yote wamekuwa wakipendwa, Chidi Benz yupo. Unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na comeback yako na kufanya kile ambacho uliwahi kukifanya kwa miaka ya nyuma na kikaendelea kubaki mpaka leo hii?
Sio comeback such, lakini kama walivyo wasanii wenzangu wanajiandaa kwa project mpya, na mimi pia najiandaa kwa project mpya. Kwa hiyo anytime nafikiri naweza nikaja na kazi.
But you are fine and okay.
Anytime, Na nitazungumza pia na bwana mkubwa Tukizi. Bwana Tukizi mdogo wetu, lakini kikazi unajua wenye unakubali. Unasema bwana mkubwa Tukizi nitaongea naye. Nitamuuliza kama kuna nafasi naweza kupata katika kuzungumzia vya ofisini. Lakini pia naweza kurekodi sehemu nyingine, niko active yani. Kwa hiyo muda wowote ule tegemea nitabadilisha kila kitu. Yani nitabadilisha kila kitu. Kwa sababu kila mtu ananiambia Benzi wewe tu. Yani wewe tu watu wanakusubiri. Sasa hata kujua kweli nyinyi mnaamini hivyo? Naweza kubadilisha?
Of course.
Kweli?
Of course, tunakubali.
I'm the best.
You are.
The best of the best. Yes.
Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Sasa kuonyesha sio kuimba.
Tunakubali my brother.
Pamoja, pamoja.
Cheers my brother.
Kaumo SQ baby, Jaji George, Jaji Alex, Jaji Jaji, you know what I'm saying? Unaangalia PTV. Usitoke. Don't die this DJ. Wa wewo.